Kwingineko, shirika la kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS linazuru eneo la magharibi mwa nchi. Kuna kikao cha kufanyia mabadiliko sheria zao kutokana na kuongezeka kwa bidhaa ghushi sokoni. Willy Lusige ana taarifa mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Na naarifa kwamba Lusige tunaye moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega. Hebu atupashe mengi zaidi kuhusiana na hatua hii. Lusige, hebu tufahamishe pengine ni hatua zipi ambazo shirika hili la kutathmini ubora wa bidhaa humu nchini linatarajia kuchukua na hasa kuhusiana na swala hili la sukari.
Na jambo la msingi ambalo watakuwa wanazingatia ni kule kuweza kutengenezwa kwa zile sheria ambazo wanazitumia kama msingi wa kuweza kutekeleza yale majukumu yao mbalimbali, kwa sababu wao ndo wana jukumu la kukadiria ubora wa bidhaa katika taifa nzima, ziwe ni zile zinaingia, ziwe ni zile ambazo zimetengenezwa humu nchini. Kwa hivyo ile ndilo jukumu ambalo wamekuwa wanafanya, lakini ile sheria ambayo wamekuwa wakiegemeza msingi wao kwao zaidi ni sheria ambayo ilianza mwaka wa zamani, iliweza kuandaliwa mwaka 1974. Kwa hivyo ni zaidi ya miaka 40 tangu ile sheria ilipoweza kuwekwa wazi. Kwa hivyo unaona vitu vimebadilika, muda umesonga, mambo yamebadilika, hata zile bidhaa ambazo zinauzwa humu nchini, hata lile shati ambalo wewe ndugu yangu umevaa ni la kisasa, sio la zamani. Kwa hivyo wameamua ni vizuri kukaa chini na kuwa na ile kikao cha kuweza kubadilisha zile sheria, lakini la msingi kwanza ni kuwahusisha wale washikadau mbalimbali ili kuweza kupata picha kamili, labda wanataka nini kiweze kuongezwa, nini kiweze kubadilishwa na ni nini wanataka kiweze kupigwa msasa. Kwa hivyo wamefika katika eneo la magharibi, wapo katika mji wa Kakamega ambapo vikao bado vinaendelea na tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza nao. Nitakuwa nauliza tu baadhi ya yale maswali ambayo tayari nimeweza kuyagusia. Nitaanza na nyinyi, sijui nianze na yupi? Wacha nianze na ndugu hapa, naona umevaa koti la kiukweli. Tufahamishe, mmefika hapa kama KEBS, labda mmefika kufanya nini?
Tumefika kama KEBS kwa sababu KEBS inasimamia mambo ya wananchi wa Kenya, na tumefika kwa sababu tuna huu mjadala wa review ya act yetu ambayo inaitwa Standards Act, na tungependa ndio wananchi wawe pamoja nasi kupata maoni ya wananchi. Kwa hivyo hii tunaita stakeholder forum, na tumekuja kama KEBS na pia tutajadiliana kuhusu mambo ya quality, kwa sababu katika mambo ya quality humu nchini tuna parastatal nyingi sana ambazo zinaguzia mambo ya quality, lakini tunataka kama nchi kuwa na mwelekeo mmoja, so a united policy framework. Na haya mambo ndio tunakuja kujadiliana na wananchi.
Labda kuna eneo mbalimbali ambazo tayari mshazuru kabla ya kufika hapa.
Tulianza na Mombasa na tukaenda Kisumu, sasa tuko Kakamega na tungali tutaenda tuna Nyeri, Embu, Garissa, Nairobi na Nakuru.
Nyeri, Embu, Garissa, Nairobi.
Kwa hivyo tutazuru nchi yote.
Labda nizungumze pia na wewe dada, baadhi ya zile changamoto ambazo mnapitia kama KEBS, naomba usongee karibu, kwa sababu amezungumzia suala la ubora ama quality. Ni nini ni sababu gani zinafanya ubora umekuwa umebadilika, na labda mtakuwa mnaweka misingi gani kuhakikisha kwamba sasa zile bidhaa ambazo sisi kama wanunuzi tunapata ziko sawa kulingana na wakati huu?
Sababu moja ambayo ni lazima sheria ibadilishwe ni kwa sababu hii sheria ambayo tunatumia wakati huu ni sheria ambayo tumeitumia tangu mwaka wa 1974. Hiyo ni miaka karibu 45 iliyopita. Kwa hiyo mambo mengi yamebadilika kuhusiana na mambo ya ubora bidhaa. Tumekuwa na changamoto nyingi ambazo lazima tuhakikishe ambazo hii sheria mpya itajadiliana nayo. Kwa hiyo maneno ya kwa mfano testing ambayo ilikuwa haiko kwenye ile sheria ya zamani ambayo tunafanya kwa sababu ya legal notices, si kwa sababu ya sheria. Kwa hiyo mambo kama hayo inasema inafanya iwe lazima sheria ibadilishwe. Kwa hiyo utapata kwamba sheria ambayo tunataka Tuiweke sasa ni sheria ambayo itawasilisha watu wote na vitu vyote ambavyo vinahusikana na ubora wa bidhaa. Kwa hiyo ni muhimu wananchi wanapoitwa kuja tujadiliana pamoja nasi waje ili matakwa yao yote iwe ndani ya hiyo sheria. Kwa hiyo ni muhimu.
Labda ni vigezo gani vya kimsingi ambavyo wamegusia katika vikao hivi mbalimbali, si hapa peke yake, hata kule mlikotangulia? Ni vitu gani ambavyo labda Wakenya wanadhani ni vya kimsingi ambavyo mnafaa kugusia?
Kitu ambacho nimesikia tukiulizwa sana ni kuhusiana na bidhaa ghushi. Kwa mfano counterfeit products, substandard products, vitu ambavyo Wakenya wamekuwa wakisikia kwenye magazeti, wanataka kujua hii sheria itahakikisha kwamba vimeondolewa kabisa. Kwa hiyo mwenyekiti alisema ya kwamba policy ya kuhusiana na mambo ya ubora ni kitu ambacho wananchi wanafaa kuelewa na kujua kwamba si KEBS peke yake ndio inahusika, kuna mashirika mengine mengi ambayo yanahusika na maneno ya quality kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo hii sheria na hii policy ambayo tunataka iwekwe ni itasaidia kuhakikisha kwamba hayo mambo yote yamehusishwa kwenye sheria.
Changamoto kubwa imekuwa katika masoko, kuna zile bidhaa ghushi na imeonekana labda wakati umewapita imekuwa ni vigumu kudhibiti. Labda pia ni mikakati gani ambayo mnaweka katika siku za usoni tusiweze kuwa na hizi bidhaa? Maanake unakuta nikinunua kitu nipate kina mapungufu, sijui nitamfikia nani, sijui nitafuata sheria gani ama nitamuona nani.
Haya, kwa hiyo kitu ambacho tunataka tuhakikishe kama KEBS ni kwamba kila mwananchi anahusika. Kwa hiyo tunataka kila mwananchi awe kama ofisa wa Kenya Bureau of Standards, kwa sababu tumewapa njia ambazo unaweza kuwasiliana nasi. Sijui kama wananchi wanajua ile namba 223 ambayo ukipata bidhaa ambayo unataka kununua kwenye soko na hauko na hakika nacho ya kwamba hii bidhaa ni nzuri, kuna namba utaipata kwa hiyo standards mark kwa bidhaa yenyewe. Unatuma hiyo namba kwenye SMS 223. Ukituma utapata jibu ya kukuambia hii bidhaa ni bidhaa nzuri ama ni bidhaa ghushi. Ukipata ni bidhaa ghushi, unahakikisha unatuma huo ujumbe kwenye KEBS. Sasa sisi kama KEBS tunaenda kufanya uchunguzi, tujue ni kitu gani ambacho kimetendeka ili hiyo bidhaa ikapatikana kwenye soko. Kwa hiyo ni kama tunasema kila mwananchi awe ofisa wa KEBS ambaye anasaidia kwa sababu wewe mwenyewe unachukua jukumu lako la jukumu mwenyewe kwa maisha yako, kwa usalama wako. Kwa hiyo ni muhimu wananchi wajue kwamba pia hao wana jukumu ambalo linasaidia wawe salama pia hao. So sisi tuna jukumu letu na hao pia wana jukumu lao.
Labda tukimalizia tu, tumeona ili suala la vikapu ambavyo tunafaa kubebea bidhaa, mlikuja na vile ambavyo tulifaa kutumia tena vimebadilishwa, labda mmegusia hilo jambo, manake wengi hawajui kesho nikinunua mkate nitakuwa nabebea wapi.
Hiyo ni jambo ambalo tayari tunaendelea kuliimarisha, na tukishamaliza tutakuja kwa vyombo vya habari kusema mikakato ni hii au ni gani. Jina langu ni Caroline Outa Ogweno, mimi ni director wa Market Surveillance na huyu ni chairman of the National Standards Council.
Kwa hivyo kama alivyosema Caroline, ni kikao tu cha kukaa na washikadau mbalimbali kuweza kujadili zile sheria ambazo amesema ziliweza kuwekwa mwaka 1974, miaka mingi iliyopita, na ambazo zimeweza kupitwa na wakati, wanajaribu kuzipiga msasa na kuweza kupata mwelekeo ambao utaweza kuleta mabadiliko makubwa. Kwa hivyo Wambua, unapokwenda kununua shati hakikisha kwamba liko sawa kwa vile jinsi walivyosema, kwamba utakuwa na nafasi ya kuweza labda kutuma ujumbe na kufahamu kile ambacho unanunua ikiwa ni bora.